Yes, naona kiongozi ametangulia pamoja na wachezaji kutokea Makuburi FC. Kiongozi, mambo vipi?
Poa
Bana, nyie mpo nyumbani, naona wote mmekuja.
Makuburi tupo karibu na Smart Gin na ndio maana tumekuja wengi tunaisa.
Mimi naitwa Saidi Bajuni, kapteni mwenezi kwenye timu ya Magomeni Combine. Hii timu ya Magomeni Combine ni muunganiko wa vijana wote wa maeneo ya Magomeni, lakini pia tumetokea kuwakaribisha na watu wengine kutoka nje ya Magomeni ndio ambao tumecombine hii timu.
Hamkuwa na msimu mzuri katika Ndondo Cup. Msimu huu mnatuahidi nini wakazi wa Magomeni?
Sisi huu hapa ni msimu wa 4 takriban tunafika kwenye hatua ya robo fainali, lakini tunaahidi kwa msimu huu zaidi tumewekea kufika kwenye fainali.
Mimi naitwa Magomba Shabani, ni mlezi wa Makuburi United.
Mpango wenu ikoje kwa msimu huu?
Mipango yetu msimu huu kuchukua kabisa. Tumeanza hatua za awali mpaka sasa hivi tushaua watu, tunategemea kuingia 32 bora na kipigo kinaendelea. Nafikiri kombe ni la kwetu msimu huu.
Unawaambia nini sasa Smart Gin ambao wamewapa udhamini mnono kabisa wa jezi pamoja na bibs?
Kikubwa tu tunachowaambia kwamba tunashukuru sana uongozi wa Smart Gin, waendelee na nguvu hiyo hiyo kusapoti michezo yote, na tunashukuru sana kwa hiki walichotupatia, na nafikiri tutakuwa pamoja, tutaonesha nguvu zetu zote kwao. Kikubwa zaidi kwamba Sungura hapingwi, Smart Gin ndo kitu bora zaidi na kinywaji ambacho unaweza kutumia bila hangover. Ni tuna enjoy sana sisi ambao tupo karibu na Smart Gin.
Mimi naitwa Shukuru Mangula, ni mchezaji wa Mabingwa FC. Tumekuja hapa kwenye udhamini wa Smart Gin. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada tulioupata. Pia viongozi wetu hawajafika kwa sababu tuna mechi leo. Tunacheza mechi jioni Magomeni na mechi muhimu, kwa hiyo amechelewa. Lakini akifika mtamuona, tutaongea naye hata kwa pembeni.
Neno moja labda kwa Smart Gin.
Sisi tunashukuru, naomba tuishie hapa. Hata msimu unaofuata kwa sababu ni timu changa. Ndio kwanza mara ya pili tunashiriki Ndondo Cup.
Sawa sawa.
Naitwa Mohamed Hassan. Sina mengi ya kuongea. Mimi Kone Kauzu ni mjumbe mwenye nguvu. Sisi Kauzu vipenzi vya watu, wafanyabiashara, tuna muamko, tunaongea vizuri na watu, maisha yanaenda. Hata hatua mwaka jana ni mambo tu ya hapa na pale, tumeishia hatua ya robo, lakini tumeingia fainali mara mbili, nusu fainali mara mbili, robo tumeingia mara mbili. Na vitu vyote ambavyo unavijua wewe sisi tumepata.
Unawaahidi nini?
Sisi tumetoa mchezaji bora, tumetoa goalkeeper bora, tumepata mashabiki bora misimu yote.
Mashabiki bora. Sawa sawa. Hebu la mwisho, msimu huu mmejiandaje?
Msimu huu tunamshukuru Mwenyezi, tumehamasishana kama unavyotujua sisi ni mabingwa wa hamasa. Tunaomba tu watu wengine ambao tuko nao hapa nje ya Dar es Salaam na wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam, tunaomba nguvu, mshikamano, waje kutusapoti sisi na wana michezo. Hatuna chuki na mtu, na mtu yoyote ambaye anataka kutusaidia sisi kama Kauzu.
Na
Kuna watu wengine wanatupenda, wanataka kutusapoti, hatumkatazi mtu.
Neno moja kwa Smart Gin ambaye amewapa udhamini leo hii.
Smart kama Smart hana mpinzani, hana baya, sungura hapingwi.
Hana baya.
Kwanza ni zaidi ya timu tano.
Yes.
Hii tumeanza, tunajaribu kuangalia wale ambao watafuzu kuingia 30 bora, 32 bora, hao ndio tutawachagua.
Yes.
Kwa hiyo bado tunaendelea. Naweza tukamaliza ligi nzima nafikiri.
Timu zote wala.
Naam, naam, naam.
No.
Nafikiri. Yeah. Ahadi ya Smart Gin kwenye michezo nadhani inajulikana. Tupo kwenye boxing kwa zaidi ya miaka 4 sasa, na mambo kama mnavyojionea, tunatamani kwenye Ndondo Cup tutakuwa tumeongeza thamani kwa vile ambavyo jitihada zetu zinakwenda, kama ambavyo product yenyewe, tofauti wa Smart Gin na products nyingine ni tumeifanya bidhaa local kuwa international, kwa maana ya kuwa international, ndio.
Bidhaa local kuwa international.
Kwa hiyo ahadi yetu kubwa kwa wateja wetu, wataendelea kuenjoy kama slogan yetu ya siku zote, enjoy kijanja, sungura hapingwi.
Yes. Enjoy na sungura hapingwi. Namna hiyo. Asante sana Bakari.
KASI Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!